Mambo vipi? Dakika za mwisho kabisa za kutamatisha mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Monastir. Tupo hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa tukiwa tunasubiri wanaume watoke. Wanaume baada ya kushinda magoli mawili ndio wanatoka hivi sasa, na huyu unayemwona hapa ni makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji, lakini pia anapata fursa ya kukuonyesha wachezaji wanavyotoka. Hawa hapa ni wachezaji wa Monastir ambao wanatoka. Djigui Diarra unamtazama, anakwenda kuzungumza na mchezaji huyu ni Bubakari Traore wa Monastiri. Tumuone Djigui Diarra pale wanazungumza mawili matatu. Yes, bila shaka wanazungumza lugha moja hawa. Diarra ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri sana siku ya leo. Yannick Bangala, felicitation, felicitation. Yule pale mwamba Yannick Bangala Litombo, lakini pia Dr. Khalid Aucho anasalimiana hapa na Vice President. Hongera sana Aucho. Fresh, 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 fresh. Wanakwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji na wanaendelea kutoka kadri wanavyotoka ndivyo ambavyo wanaonesha ari namna gani. Mechi ambayo inakupa uhakika ikiwa matokeo ya TP Mazembe na Real Bamako. Felicitation, felicitation. Gosh gosh, vipi? Leo tuongee leo kidogo. Tumefuzu kesho. Sawa sawa. Lakini pia Baba Nabi anazungumza hapa na makamu wa rais. Baba Nabi. Yes. Tumsikilize.
La CAF. Vivi Yusuf. Congrats.
Yes. Hivyo wanapongezana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Unaona shangwe hizi.
Tumefuzu. Shangwe la wananchi lina tafsiri nini?
Wananchi wana furaha, wananchi asante asante. Wananchi wana raha, wananchi wana furaha kuona timu yao imekwenda hatua za robo finali, lakini huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Rais juzi amesema Yanga italeta kombe nchi hii, na tuahidi huu ni mwanzo, safari ndio inaanza sasa.
Nikushukuru.
Tutaleta makubwa ndani ya nchi hii.
Nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.